Ya, tunaendelea.
Mhm.
Tunaendelea sasa hivi tunaenda kwenye kumbukumbu.
Ndio.
Tunaweza tukatumiaje system yetu kwa ajili ya mambo ya kumbukumbu? Hapa tuna sehemu tatu. Tuna jina la tukio, tarehe ya tukio na maelezo ya tukio.
Mhm.
Sasa hapa kama ambavyo nisema kwamba kwenye kumbukumbu hapa hatuendani na mambo ya hela.
Mhm.
Hatuendani na mambo ya hela. Hapa kikubwa ni kurekodi tu taarifa zako muhimu muhimu, sawa. Kwa mfano tuje labda tunarekodi tukio hapa, sawa. Nasema labda jina la tukio labda harusi, sawa.
Yeah.
Labda ile tukio labda lilitokea labda tarehe 15, sawa. Maelezo ya tukio, sawa. Hii ni kumbukumbu yangu, sawa.
Ndio.
Labda nasema labda nilipenda, sawa, dash dash labda nini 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 nini, sawa.
Mhm.
Au labda nilifurahishwa jinsi MC ambavyo niliahidi nitamtafuta, labda na namba zake alinipa hizi hapa.
Yeah.
Ndio maelezo unaandika humo, alafu unafanya nini?
Ah.
Unahifadhi kwa ajili ya kumbukumbu zako, sawa. Nyingine unaandika labda jina la tukio labda 2000 labda 15 labda noma, sawa.
Mhm. Mhm.
Ehe, noma kivipi? Nakumbuka mchakato wa uchaguzi jinsi ulivyoenda, vitu kama vile, sawa.
Mhm.
Unahifadhi matukio yako tu muhimu, wala yaenda nini na mambo ya hela, sawa.
Okay.
Sasa imekuja labda vitu vingine, labda imetokea, labda ilitokea, labda umepata kesi, sawa. Sasa unataka hilo kitu kiweke, yani ni memo, kama tuseme memo ambavyo mtu unaweza kuwa unaandika kwenye kitabu kwamba kwa ajili ya kumbukumbu zangu hiki kitu ngoja nikiandikie.
Ah.
Sasa na yenyewe ndio hivyo, mwisho wa siku hivi vitu vikijaa unaweza ukasearch, sawa. Aidha kwa maelezo, labda nikiandika harusi, sawa, itaniletea matukio tena inaendana na kitu harusi, sawa.
Ah.
Yote inaniorodheshea kwamba kumbe tarehe fulani nienda kwenye harusi ya mtu fulani, tarehe fulani kaenda kwenye harusi ya tarehe fulani, nikampa mchango wa shilingi fulani, vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo hata wewe mwisho wa siku hata ukija kujua kwa mfano mambo ya harusi, unajua kwamba mimi mambo ya harusi wanaendaje, au mambo ya vikao, au agenda zile kwenye kikao fulani ziliendaje. Ndio sehemu ya kumbukumbu huko.
Ah.
Yaani vile vitu vyote ambavyo unahisi unaweza ukavisahau, unaweka kwenye kumbukumbu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio jinsi kumbukumbu ambavyo tunafanya nayo kazi. Haina connection na mauzo, haina connection wala si na manunuzi wala nini.
Eh, mm.
Ya, kwa hiyo hiki inakuwa ni kitabu chako ambacho inakuwa ni electronic book.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo tuendelee na video inayofuata. Pia kama labda ulikosea wakati unaandika, unaweza ukabadilisha, ukarudi hapo, ukabadilisha yale maelezo, ukahifadhi mabadiliko, hivyo hivyo, au ukafuta. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunafanya hivyo. Twende video inayofuata kwa ajili ya kufanya backup na restore.
Ah. Asante.
Ya, nashukuru.